Tuko na maofisa wetu ambao tunapeleka pale Haiti, na mimi nataka niwahakikishie kwamba mimi niko na imani na uwezo na ujuzi wa maofisa wa polisi ya Kenya. Ndio umeona ya kwamba Umoja wa Mataifa umeuliza Kenya ichangie maofisa ambao wataungana na mchango wa nchi zingine ili kutengeneza ile kikosi ambayo itaenda kusaidia katika kuleta amani katika sehemu ya Haiti. Niseme ya kwamba hii sio mara ya kwanza Kenya kuhusishwa katika amani ya kimataifa. Maofisa wetu wa jeshi la taifa, maofisa wetu wa polisi ya Kenya wametumika katika kuleta mambo ya amani nchi mbalimbali, ikiwemo Namibia, ikiwemo Croatia, ikiwemo East Timor, ikiwemo Cambodia, Liberia, Sierra Leone, nchi nyingi sana, miaka ya 90, miaka ya 2000 mpaka sasa hivi tuko na maofisa ambao wanasaidiana na wenzao katika sehemu ya Congo na katika sehemu ya Somalia. Kwa sababu nchi zingine zikiwa na matatizo, hata sisi tutakuwa na matatizo, because we are all one part of a shared humanity. Mimi nataka niseme, nihakikishie wananchi wa Kenya ya kwamba jana Baraza Kuu la Usalama wa Taifa limepitisha ombi la hao maafisa wetu 1000 ambao watajiunga na kikosi cha kuleta amani kule Haiti, na sasa mswada huo utaenda katika bunge letu la taifa na bunge la seneti. Na kama nilivyosema wiki iliyopita, serikali hii haitatumia njia za mkato ili kutekeleza jambo hili ambalo ni jukumu letu kama mwanachama wa Umoja wa Mataifa. We are therefore going to follow the constitution of our country to respect the procedure for deploying our forces in Haiti, and therefore the Security Council has already concluded the request, and we are expecting the Houses of Parliament to debate the matter soberly, patriotically, and in the best interest of the country, and give us an okay so that our officers can go with the full blessing of the people and the government of the Republic of Kenya. Mimi nataka niseme ya kwamba hata kama kuna vijana wetu ambao tutapeleka kule ili wakuwe na ujuzi hata zaidi wa kimataifa, vile vile hatutahujumu usalama wa taifa kwa sababu tuko na maofisa wa kutosha. Kenya has enough security officers, and what we want to improve on is the deployment and the skills, mixing of skills, because like the issue we have here in Igembe and Tigania, this matter will be resolved because we are trying to introduce specialized units with special skills. It is not that we don't have enough officers, it is only that we need to tackle the problem using perhaps a unique, specialized approach.